Sina cha kukupa cha kulingana na upendo wako. Yesu, nakupenda, nakupenda sana.
Kama nimejua niko mwelekeo huu, ninaingia niko hapa, nikapiga mkono wa kile nilichokuwa nacho, kile kitu kikadondoka huko, sijakaa vizuri, panga kichwani hii hapa pwa!
Wewe ndiwe mwanga wa maisha yangu, natamani kuwa kwako siku zote.
Na mimi bado niko ngangari ngangari, mara kisu ile choma choma, visu vingi, choma choma, piga piga hivi, kichwa kilipigika, kilipigika saa isiyo kidogo.
Nakutaka wewe tu, hakuna mwingine. Nishike Yesu, usiniondokie. Kutumika nawe ni furaha yangu, nawezaje kuishi bila upendo wako?
Shtukia nimeanguka, sina habari, nikapoteza fahamu. Nilikuja kuamka kuzinduka, niko Mkula Hospital. Wakati nimepoteza fahamu namna hiyo, ni Mungu analalamika, wewe umekimbia wito wangu, umeacha kazi yangu, umenikaidi. Wakati nimepoteza fahamu namna hiyo, nakwambia Senga, mimi nimepelekwa shambani mwa Bwana nikiwa na bandage. Nilipopata tu fahamu kidogo, nilitoroka kutoka kwenye hospitali ya Mkula, nikazunguka huku nyuma kama naenda kujisaidia, nikaanza safari kwa miguu. Kurudi wapi? Mkalala. Sikukumbuka duka langu. Nilitembea nimemwaga damu nyingi, natembea unaona kizunguzungu kabisa, unakaa kwenye kimvuli, hata shilingi 5 mfukoni sina. Furaha yangu natamani nifike kwa mchungaji wangu anipeleke shambani mwa Bwana. Yaani biashara imekuwa chungu. Nimefika kijijini kwetu, sikwenda nyumbani kwetu. Nilipitiliza moja kwa moja kwa mzee Kadilo. Kasema, mzee, mshukuru Mungu pamoja nami amenisazia uhai. Nipeleke shambani. Alahe na hange. Nipeleke shambani. Mzee kama hanielewi, nikashika miguu yake, nikalia, nikalia, nikalia. Baadaye akasema lala hapa. Nililia siku ile. Nililia siku ile. Mzee akasema lala hapa. Akanitia moyo. Kesho asubuhi nikaenda kuwasalimia wazazi, nikapitiliza kwenda kanisani. Nikaenda kukaa huko, ninatubu, ninatubu. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Tuliabudu Jumapili moja. Jumapili iliyofuata mzee alinipeleka shambani tena kwa beskeli nikiwa na majeraha, kidonda, nina majeraha mkononi namna hii. Nikaenda shambani mwa Bwana. Watu watanielewaje? Mimi sijali, alimradi naenda kufanya lililo kusudi la moyo wa Mungu. Hata leo nikikutana na upinzani na ugumu wa namna gani na zoruba na misukosuko ya namna gani, mimi natamani niliishi kusudi la Mungu. Haijalishi watu wanazungumza nini, maadamu ninatimiza kusudi la Mungu, I don't care. Nilienda kufanya kazi kwa mazingira magumu sana. Nimelala njaa. Umenielewa? Lakini si hivyo tu. Ukoo wangu waliinuka wakaitana kikao. Wakasema huyu ndiye amechagua fungu hili. Mzee wangu mmoja anaishi Dar es Salaam, akaja kwa kaka yake. Akaagiza niende Dar es Salaam. Wakati nimeanza tu huduma. Nauli ameacha na anasema tumtafutie kazi, atatuaibisha huyu. Niliigomea. Niligomea. Kwa nini? Kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Wangekuwa nafufuka, bibi yangu aliyemzaa baba alikuwa Mroman Catholic. Tangu nikiwa mdogo kabisa, yeye alikuwa ananiita Baba Paroko. Baba Paroko. Tangu nikiwa mtoto, Baba Paroko. Nani alimwambia? Mimi nyakati hizo hata kwenda tu kanisani ilikuwa ni shughuli. Mimi nimeishi maisha ya hovyo. Nimekunywa pombe nikiwa mwanafunzi mpaka napiga walimu.
Orodha ya majina ya ukoo wa Shimbe na walifuta, na ni watu wenye misimamo fulani hivi. Nikasema potelea mbali, potelea mbali. Walifuta kabisa, wakaondoa jina langu. Ngoja nikueleze mtumishi wa Bwana, kila anayeliishi kusudi la Mungu, Mungu huwa anaambatana naye, hata mwacha aishi peke yake. Ndio maana namwambia Yeremia, watashindana nawe lakini hawatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu mimi Bwana niko pamoja nawe. Vita vyako hautapigana peke yako, lakini Bwana atasimama, atapigana pamoja nawe, alimradi tu unaishi, unatembea ndani ya kusudi la moyo wa Mungu aliye hai, hata kama leo utalala njaa. Sikwambii kwamba ukiitika wito wa Bwana itakuwa ni tambarare. Kuna magumu utakutana nayo, kuna gharama zake, kuna gharama zake. Lakini moyo wako ukusudie kutimiza kusudi la moyo wa Mungu. Hebu semeni amina. Hebu semeni amen. Hebu semeni amen. Ninazungumza na watu ambao nina uhakika wameitwa na wameitwa kwa kusudi la kulitumikia shauri la Baba, kama Daudi ambavyo yeye aliitwa naye alitumikia shauri la Baba. Biblia inasema pamoja na changamoto zote, akiisha kulitumikia shauri la Mungu akalala pamoja na babaze. Maana yake ametimiza. Kuna mahali tunadaiwa watumishi wa Bwana, kuna mahali una deni mzee Nation. Usiseme mimi ni mzee wa kanisa namtumikia Mungu, lakini ujue huenda kusudi la Mungu ni maili 500 kutoka mahala penye ukomo wa utumishi na bidii yako leo. Mwanangu huyu hapa, mwingine huyu hapa, alikuwa anafanya kazi Pepsi huyu. Alikuwa mzee wangu wa kanisa huyu. Ameanza kusema nasikia wito wa kwenda kuchunga. Kwa hali ya kibinadamu haikuwa vyepesi kumruhusu huyu. Nitaka kusababisha kufa kwake. Uongo basi. Huyu mara ya kwanza nimemchelewesha, walivamiwa na majambazi na wana vitu vya moto, wanamtafuta yeye, maana ndio alikuwa na hela. Sijui aliokokaje, hata wahadithia. Akaja huku ndani kawa nasikia, lakini naweza nikamsababishia matatizo huyu mtu. Na nilimchelewesha kwa sababu alikuwa ananifaa. Alikuwa ananifaa sana huyu mtumishi wa Mungu kabisa, kama mzee wa kanisa. Hata lile kanisa tunaloabudia sasa, huyu kiukweli kabisa aliezeka nusu ya jengo zima kwa hela yake. Huyu usiende kutimiza kusudi la Mungu kwa vurugu. Unaanza kugombana na baba yako ndio uende. Hata kama baba yako ni mkorofi, tulia hapo, chongwa hapo, tengenezwa hapo. Sasa naniaga aondoke aende. Hata watu wa zaka kanisani yeye ndio namba moja. Mimi nasema tu, na mwachiaje aende kwenye uchungaji. La pili lilitokea nini? Kutaka kuangukiwa nyumba. Yaani anatoa tu mguu namna hii, nyumba yake inashuka chini. Alipokuja akanieleza nini, nitaua huyu mtoto. Kasema piga magoti, tukaomba. Mungu afungue milango wapi uende. Mlango ukafunguka, Ihaya Buyaga. Leo yupo anafanya kazi vizuri. Lakini ungemuuliza mpaka leo unamuona anavaa na suti hiyo ya damu ya mzee, mahala amepita baada ya kuitika wito, kuna mapito fulani amepita. Kuna kipindi alinichekesha. Anasema tuko Nyanguge pale tunafanya mkutano wa jimbo, anatoka pale aende nyumbani kwake Ihaya Kwa sababu ya mapito magumu ya kihuduma. Huyu hapa kama hajasema utanisamehe kusema siri za maisha yako bwana. Akili haiko vizuri, mapito. Watoto wanamlilia, hakuna chakula, analala njaa. Alikuwa mtu mwenye hela, mpaka na mama naye amekaa mguu pande mguu sawa. Umenielewa? Kama mtu mwenye akili, msomi huyu amesoma. Mnanielewa? Anaiangalia hiyo aibu. Ukweli wanapiga kelele. Ndugu zake ndio alikuwa Dangote wa ukoo huyu. Wanamsimanga, wanasema amechanganyikiwa. Anafikiri anapanda basi, anapanda haisi ya kwenda Kisesa, kumbe amepanda basi ya kwenda Musoma. Yaani mpaka akili zimefyatuka. Jamani, huu wito nataka niwaambie hata nyinyi wainjilisti mko chini ya mchungaji, usije ukaona ni mtu wa kawaida na kukosoa kosoa kila kitu. Na wewe utaitwa kwenye wito huo, una gharama zake. Acha wewe, mtie moyo mchungaji wako, simama pamoja naye, muombee. Una uwezo wa kiuchumi, wewe simama pamoja naye. Wewe mpaka mtu msomi, yaani ameshindwa kuelewa hili ni basi na hii ni haisi. Anaingia kwenye basi, linaendelea, yumo tu, anakuja kushtuka eti yuko Nyamihoma. Distance ya kutoka Nyanguge na Kisesa ni dakika ngapi? Yaani unaona kabisa akili zimekufa kwa sababu ya wito, kwa sababu ya wito. Ndio anakuja kushtuka, anateremka, anaanza tena kutafuta usafiri. Nation, nation, nation. Tuwatieni moyo watumishi wa Mungu, wachungaji, tuwatieni moyo. Wanapita mahali pembamba. Leo Mungu amemsaidia. Nachotaka kusema ndugu zangu, kwamba tunaiweza tukalijua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kwamba Mungu ananitaka niwe mchungaji, lakini je, ninaliishi hilo kusudi? Mwinjilisti, tumeitwa ili tumtumikie Mungu. Wachungaji, wainjilisti, walimu, tumeitwa ili tumtumikie Mungu. Lakini leo wako wapi wainjilisti wanaotusumbua makanisani, wahubiri Injili, wapeleke habari njema za ufalme? Wapo tu hapo hapo kanisani, wanazunguka tu, na mwisho unageuka kuwa msengenyaji wa mchungaji. Unasikia nini ndani yako? Usikii deni kweli? Usikii kudaiwa? Ulimwengu leo umeharibika. Leo umejiita mtume, mwanangu Silas. Tuone alama za utume wako ziko wapi? Ziko wapi? Mzee Senga, hata vyombo vya madhabahuni leo vimeharibika kweli kweli. Nimeona mhubiri mmoja anapelekewa zawadi sadaka madhabahuni na mwanamke mmoja kule Kenya. Alipoifungua ile package, kuna vitu vingi, lakini mpaka na mipira. Sisi watu wazima, condom. Halafu anapokea madhabahuni. Naambiwa mchungaji, naona wewe wanawake wanakupenda sana, usikatae mwanamke yoyote, lakini tumia kinga. Madhabahuni. Halafu baba mchungaji anapokea, anacheka cheka tu, anacheka cheka tu. Huyo kweli analiishi kusudi la Mungu, ndugu zangu? Kwanza sai tu ulivyo namna hii na uso wako kama gumegume unatisha namna hii. Anaanzia wapi mwanamke kukuletea sadaka ya kondo? Anaanzia wapi? Kuna michezo fulani ambayo inaendelea leo hata kwa watu ambao tumeaminiwa na mbingu. Wainjilisti.
Ni vyombo vinavyohitajika mno leo kwenye karne hii kuliko karne nyingine yoyote. Ulimwengu unaharibika. Kiongozi wetu mkuu, askofu mkuu, kila tukikusanyika viongozi anapiga kelele kweli kweli. Uongo. Anasema jamani, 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 tuna deni. Dunia inatuharibikia na sisi tupo. Mashoga tunao mpaka makanisani, walawiti tunao mpaka makanisani, na hatupigi kelele, hatuhubiri, hatutimizi makusudi yetu, hatutimizi makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Hautakuwa wa kwanza wewe. Na leo nasihi Mungu, neema ya Mungu, kinywa cha Mungu kipige kelele juu yako. Alipiga kelele juu ya mtu aliyeishi analijua kusudi, lakini asilitende, asilitimize hilo kusudi. Anaitwa Sauli. Anasema hivi, ninajuta kumtawaza Sauli awe mfalme. Ninajuta. Mkami, inafika mahala Mungu ana mambo mawili. Anaweza kujivunia mtu na anaweza akajuta kwa ajili ya mtu. Amempa position fulani lakini hajaitendea haki. Leo Mungu apige kelele kwenye mapungufu yako ya wito wako. Mungu akuhimize mwenyewe. Aseme ninajuta kumtawaza mama fulani. Mama aliwahi kuwa mwinjilisti. Ninajuta. Yupo tu anazunguka mama. Leo Mungu akunong'oneze hata kama ulijui kusudi lako sawa sawa. Nataka Mungu akunong'oneze, akunong'oneze. Jimbo la Magu tuna vituo vingi, hata walimu, hata wainjilisti ambao hawana vituo bado tuna vituo. Unafikiri kwa nini Mungu aliweka hiyo huduma ndani yako? Kuna kusudi la Mungu. Kuna kusudi la Mungu. Kuna kusudi la Mungu. Kama Yesu mwenyewe hakuridhika na kazi yake ya utume, hata anapewa nafasi ya kula chakula, anasema chakula nilicho nacho ni atende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka, nimalize kazi. Anatamani kazi, kazi, kazi. Tumeitwa ili tumtumikie Baba. Anasema Yesu, mtu akinitumikia na anifate, na anifate. Lakini matokeo mengine kwamba kule kumtumikia Mungu, anasema Baba atamheshimu, atamheshimu. Yaani unapata heshima mbele za Mungu wetu. Acha ulimwengu ukuone si chochote. Paulo anapiga kelele anasema tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa mchana usiku kucha, kama watu wasiokuwa na faida. Lakini sehemu zingine anasema kama wasiojulikana kumbe wajulikanao sana, kama maskini kumbe wakitajirisha na wengine. Mungu amekuweka, amekupa kipawa hicho, utakitolea hesabu, utakitolea hesabu. Acha tusijifariji, acha tusijitie moyo ya kwamba mimi nafanya. Ndiyo unafanya, ni kwa kiwango kipi? Umemaliza deni la moyo wa Baba aliyekuamini. Basi kama Mungu alikosea kukuita, mwambie leo kwamba Mungu ulikosea kunipa mimi kipawa hiki.
Nimekupa nafasi ya kujieleza mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana kwa kinywa chako, nenda mbele za Bwana kwa kinywa chako. Kama unasikia kuchoka, kukata tamaa kwa ajili ya hayo unayokutana nayo, mazingira uliyo nayo si rafiki kutimiza kusudi la Mungu, mwambie Bwana, mwambie Bwana kufungulie mlango, mwambie Bwana aende pamoja na wewe, mwambie Bwana aende pamoja na wewe. Mtumishi wa Mungu mwenzangu, mchungaji, mhubiri wa Injili, ni kweli kama Yesu angesimama mbele yako angeweka tiki juu ya utumishi na huduma hii tuliyonayo. Kama unasikia kuiwa, nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba, na umwahidi Bwana, umwahidi Bwana una jambo jipya la kufanya. Roho ya uinjilisti, roho ya kuhubiri. Katibu, mhasibu, naomba tuweke mikono juu ya watumishi wa Mungu. Kitu kipya Mungu alete, namna ya utumishi mpya, usikie kuitwa kupya, kuhimizwa kupya, Mungu akunong'oneze kupya. Namjua mama huyu, namjua mama huyu, umemuita Bwana, umemuita Bwana, umemuita Bwana. Achilia ndani yake, achilia ndani yake, achilia ndani yake shauku mpya, shauku mpya, wito mpya, shauku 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 mpya.
Umemwita mtumishi wako, umemwita mtumishi wako kwa kusudi lako. Roho Mtakatifu itafunuliwa kwake sasa. Bwana, achilia wito wake ukadhihirike sasa. Uishi kwa kusudi lako Baba, uishi kwa kusudi lako, uisha kwa upya tena, uisha kwa upya tena, uisha kwa upya tena, katika jina la Yesu Kristo.
Naomba tutawanyike, naomba tutawanyike. Nenda huko. Shauku mpya, shauku mpya, shauku mpya, kuitwa kupya na nguvu mpya.
Sauti mpya, wito mpya tena, Roho Mtakatifu, wito mpya, sauti mpya, kazi mpya,
Robosoka ya nara mama, ikora mama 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 mama, yakoro mama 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 mama.
sauti mpya,
Wewe jiachilie, kuna kitu Mungu anaachilia saa hii.
wito mpya, wito mpya. Bwana, achilia wingu lako Roho Mtakatifu katika mafuta timiza Bwana wa majeshi, kusudi lako lisimame, kusudi lako lisimame, kusudi lako lisimame, kusudi lako lisimame katika jina la Yesu.
Kuna kitu Mungu anaachilia saa hii. Wewe jiachilie, wewe jiachilie, wewe jiachilie, wewe jiachilie. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Kuna kitu cha kiungu Mungu anaachilia, Mungu anaachilia.
Bwana Mungu wa majeshi aliye hai, achilia sauti mpya na wito mpya, kuhuishwa tena kwa upya, kuhuishwa kwa upya.
Mama, hiyo mama, ikora mama mama, yokoro mama mama, yakora mama mama.
Iko papa, iko poposaya, sauti, wito mpya, wito mpya, kiu mpya ya kutumika kulitumikia shauri ya ufalme katika jina la Yesu.
Shauku mpya, shauku mpya, maono mapya, moyo mpya, shauku mpya, maono mapya, hasira mpya, shauku mpya, maono mapya, utumishi mpya, kuitwa kupya, shauku mpya, wito mpya, shauku mpya, kiu mpya, kiu mpya.
Wito mpya, kusudi la ufalme likasimame katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, wito sauti mpya ya kulitumia shauri lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ramosako yekoromo mama, yakora mama mama mama, yakora mama mama, ikoromo sakaye, lipo sakai na mama, ikora mama, pamoja na magumu, wito mpya, shauku mpya, wito mpya, shauku mpya, kiu mpya, kiu mpya, wito mpya, wito mpya, wito mpya, wito mpya, shauku mpya, shauku mpya, shauku mpya, wito mpya, wito mpya, wito mpya.
Roho Mtakatifu, uitike sauti mpya ya kulitumikia kusudi lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana Mungu aliye hai, achilia mafuta kwa mtumishi wako, neema ya pekee juu ya mtumishi wako. Umemwita kwa kusudi lako, aishi katika kusudi. Bwana Mungu uliye hai, achilia neema yako ya pekee, achilia mafuta juu yake Bwana, achilia ukuu wako wako katika jina la Yesu Kristo.
Ulione deni, ulione deni, ulione deni la huduma yako, ulione deni, ulione deni la wito wako, ulione deni, ulione deni la wito wako, ulione deni la wito wako, ulione deni,
Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu, timiza kusudi lako kwa ajili ya mtumishi wako. Katika jina la Yesu, timiza kusudi lako na
Uliona neno la wito wako mpya, wito mpya, nguvu mpya, uamsho mpya.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wito mpya kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Bwana, weka ndani, weka ndani Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tumepinga mwenye nguvu, tunabariki mtumishi wako, iachilie neema yako tena.
Yote yanawezekana,
Nitaingia